Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Emmanuel Adamson Mwakasaka, mbunge wa Tabora.
Swali linauliza, je, serikali ina mikakati gani ya ziada ya kudhibiti tatizo la utapeli na wizi wa kimtandao kupitia simu za mkononi? Swali hilo limeulizwa na Mheshimiwa Emmanuel Adamson Mwakasaka, mbunge wa Tabora mjini, kwa Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, na linajibiwa na naibu waziri wa wizara hiyo Kundo Mathew.
Mheshimiwa Kundo, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Emmanuel Adamson Mwakasaka, mbunge wa Tabora mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali tayari imechukua hatua za kuweka mazingira salama kwa wananchi hususani kwenye mitandao kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2015 serikali ilitunga sheria ya makosa ya mitandao kwa lengo la kutambua kisheria makosa yanayofanyika kwenye mitandao ili kuweza kuchukua hatua stahiki yanapobainika makosa hayo, na vile vile sheria ya miamala ya kielektroniki kwa lengo la kutambua miamala inayofanyika kimitandao. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ilianzisha kitengo cha uhalifu wa mitandao chini ya Jeshi la Polisi kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa makosa ya kimitandao ikiwemo wizi wa aina yoyote kwenye mtandao na kuandaa majalada ya kufungulia mashtaka kwa kusaidiana na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Watuhumiwa wanaokamatwa kutokana na matumizi mabaya ya mitandao huchukuliwa hatua stahiki. Mheshimiwa Naibu Spika, Februari 2021 serikali imeunda kamati ya taifa ya kusimamia utatuzi wa matumizi mabaya ya huduma na bidhaa za mawasiliano ambayo inahusisha wizara na taasisi zote zinazohusika katika kushughulika na makosa ya mtandao. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati hiyo ni kamati ya kudumu na inaishauri serikali namna ya kutatua changamoto za mitandao. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kwa kushirikiana na watoa huduma wa simu za mikononi imeanzisha mfumo kupitia namba 15040 kwa kupokea na kuzifungia namba ambazo zimeripotiwa na kudhibitika kutuma ujumbe au kupiga simu za utapeli. Baada ya kudhibitika namba hizo kufanya vitendo hivyo, namba husika hufungiwa na kitambulisho cha NIDA kilichotumika kusajili namba hiyo hufungiwa pia, lakini vile vile hata kifaa ambacho kimetumika pia kinafungiwa, yaani simu. Mheshimiwa Naibu Spika, aidha serikali itaendelea kuongeza jitihada za kuelimisha umma matumizi mazuri na sahihi ya TEHAMA kwa maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Emmanuel Mwakasaka, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, wizi wa kimtandao unaongezeka kila kukicha. Kwa kuwa TCRA kwa maana ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania wana uwezo wa kutrace, kujua namba fulani inayofanya wizi iko mahali fulani. Je, kwa nini serikali sasa haioni kwamba uwepo utaratibu maalumu wa jeshi la polisi pamoja na TCRA kuzuia watu kabla hawajaibiwa, kwa sababu wana uwezo wa kutrace hiyo namba? Hilo la kwanza. Lakini la pili, pale namba inapotumika, Mheshimiwa Naibu Spika, ambayo namba ile sio ya kawaida. Kwa mfano hizi namba zinazoanzia 15,000 na kuendelea ndio namba ambazo ni za mitandao yenyewe. Unakuta zinatuma ujumbe, kwa mfano umeshinda labda milioni 600, umeshinda milioni 6, umeshinda kadhaa, anatuma mtu anaendelea kukatwa hela zake. Sasa nauliza, je, pale mwananchi ambapo anakuwa hana kosa na kosa ni la hawa wenye mitandao wenyewe, kwa mfano Tigo au Voda, kuna mkakati gani wa serikali ili wananchi ambao hawakufanya makosa yote waweze kubanwa hizi kampuni za simu kulipa fedha zao? Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa naomba nimpongeze Mheshimiwa Emmanuel Adamson Mwakasaka, mbunge wa Tabora mjini, kwa kazi kubwa anayoifanya kwa maslahi ya wananchi wa jimbo lake. Lakini vile vile naomba niwashukuru na kuwapongeza waheshimiwa wabunge wote kwa kazi kubwa ambayo wamekuwa wakiifanya kwa kushiriki katika michakato mbalimbali ya kuishauri serikali ili tuweze kuboresha huduma kwa Watanzania. Lakini vile vile Mheshimiwa Naibu Spika, jambo ambalo Mheshimiwa Mwakasaka ameliongelea kwamba serikali ina mkakati gani wa kujaribu kuzuia wizi hata kabla haujatokea. Mheshimiwa Naibu Spika, sheria ya makosa ya kimtandao ya mwaka 2015 ambayo ilianzishwa mahususi kwanza kutambua makosa yenyewe ya kimtandao ni yapi. Lakini vile vile kikubwa ni kwamba kupitia kamati ambayo imeshaundwa na kwa nafasi hiyo nampongeza Mheshimiwa Waziri kwa kuisimamia vizuri kamati hiyo. Kazi yake kubwa ni kwenda kutoa elimu kwa umma. Inapotoa elimu kwa umma ni pale ambapo sasa Mtanzania anajua kabisa kwamba ni kosa lipi ambalo linahusika na sheria hii na kulihalalisha kwamba hili nikilifanya basi maana yake kwamba hatua za kisheria zitachukuliwa. Lakini jambo jingine Mheshimiwa Naibu Spika, ni kujenga uwezo kama ambavyo nimesema kwamba kuna kitengo maalum cha makosa ya kimtandao ambayo Cyber Crime Unit ambayo inashughulika na makosa haya, lakini kuwajengea uwezo na kuleta vitendea kazi ambavyo.
Elekea kwenye jibu la pili, hilo ameshaelewa Mheshimiwa Mwakasaka. Jibu swali lake la pili.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Swali la pili anaongelea kuhusu message ambazo wanakuwa wanatumiwa. Nalo hili linaangukia katika makosa yale yale ya kimtandao, tunasema unsolicited nani messages. Hili tayari tumeshakaa na watoa huduma, tumeshaanza kuweka mkakati wa kuhakikisha kwamba tunawasaidia na kuelewa kwamba namna gani message hizi hazitakiwi kutumwa kwa Watanzania ambao hawajaziomba. Matokeo yake wanakuwa na makosa ambayo hawajahusika moja kwa moja. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.